Sambamba na hayo, mwenyekiti wa kutathmini uchumi wa vyombo vya habari Tido Mhando naye alizungumza na kusema serikali ina dhamira ya juu sana kutaka suala la maslahi ya waandishi wa habari litakamilika kuzingatia hali halisi ya nchi na kuahidi kuifanya kazi ya kutathmini uchumi wa vyombo vya habari kwa uadilifu na weledi.
Research ambayo imetolewa kwa kweli ni kubwa na imekwenda ndani sana, kuweza kuangalia vyombo sivyo hapa nyumbani tu peke yake, lakini vile vile hata maeneo mengine ya nchi nyingine za jirani na kwingineko duniani. Sasa tumeona kwamba baada ya kupata hii dodoso, na kwa bahati nzuri hivi karibuni pia zikatoka kauli mbalimbali, mojawapo ikiwa kutoka kwa ngazi ya juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akizungumzia swala hili la kamati hii, akatuasa kwamba tusichukue kwa pupa na tusiende kwa haraka haraka, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiri na anataka kwa kweli aweze kufanya kazi baada ya sisi kuwapatia ushauri. Akasema tujaribu kufanya utafiti unaostahili na tuende tutakapo present to present document ambayo itakuwa imejaa na ambayo kweli itaweza kutekelezwa na serikali. Dhamira ya juu sana ya serikali ya kutaka kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Na vile vile hili likazungumzwa vizuri tu hivi juzi juzi wakati Mheshimiwa Waziri ulipokuwa unawasilisha bajeti yako bungeni, na wao wakachukua kwamba ndio wanasubiri ripoti ya kwetu, lakini pia tuifanye kwa uadilifu na tuifanye kwa professional, tutumie weledi kuhakikisha kwamba tunawasilisha kitu kizito.
Kufikia hapo mtazamaji, sisi tutakuwa hatuna la ziada kwenye habari za kimataifa na kitaifa, ambapo mara baada ya taarifa hizi tutawapisha watu wa michezo hapo, utakuwa nao kwa takriban dakika 30. Ulikuwa nami Emmanuel Mwai na nikutakia usiku mwema, na niseme tu kwamba mafanikio hayaji bila changamoto. Kwa heri.